Let a man examine himself, so let him eat of the bread and drink of the cup. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Why is Paul telling the Corinthians to do that?
Mbona Paulo anawaambia Wakorintho wafanye hivyo?
He wants them to understand who they are.
Anataka waelewe wao ni nani.
He wants them to understand the meaning of this communion.
Anataka waelewe meza ya Bwana inaashiria nini.
He wants them to understand the importance of the blood of Jesus.
Anataka wafahamu umuhimu wa damu ya Yesu.
He's reminding them to examine if there is any sin.
Anataka wajihoji ili ya kwamba kama kuna dhambi yoyote waombe msamaha.
They ask for forgiveness. Because the blood of Jesus forgives our sins.
Maana damu ya Yesu inatusamehe dhambi zetu.
He's reminding them to examine themselves.
Anawakumbusha wajihoji
If there is anything wrong in their life,
kama kuna kitu chochote mbaya katika maisha yao wapate kurekebisha,
they may rectify it. Because the blood of Jesus brings better things.
kwa sababu damu ya Yesu inaleta vitu bora.
He reminds them to examine themselves.
Anawakumbusha wajihoji
If there is sickness in your body,
kama kuna magonjwa ndani ya mwili wao,
by the stripes of Jesus on the cross,
lakini kwa mapiko ya Yesu msalabani sisi tulipona.
we were healed. So even tonight, as we want to share this,
Hata leo hii tunaposhiriki meza hii,
if there is somebody sick in our ministry,
kuna mtu mgonjwa kati yetu,
we are examining ourselves and telling Jesus, the sickness that is in my body, the Bible saying, because of the stripes of your body on the cross,
tunajihoji na tumwambie Yesu, magonjwa ndani ya mwili wangu, Biblia inasema kwa ajili ya mapiko yako msalabani nimepona.
I am healed. So today, as I take this Holy Communion, I am declaring healing in my body.
Kwa hivyo leo ninaposhiriki katika meza hii, natangaza uponyaji ndani ya mwili wangu, uponyaji wa kimwili na uponyaji wa kiroho.
Physical healing, spiritual healing. Examine yourself.
Jihoji wewe mwenyewe, ni muhimu sana.
It is very important. Are you sick in the midst?
Uko mgonjwa kati yetu?
Are you sick in your spirit?
Uko mgonjwa katika kiroho?
Are you sick in your body?
Uko mgonjwa mwilini?
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your healing.
Pokea uponyaji wako.
Receive your spiritual healing.
Pokea uponyaji wa kiroho.
As we share this Lord's table,
Tunaposhiriki meza ya Bwana,
it anticipates future fellowship with Christ in the kingdom.
inaonyesha ushirika wa baadaye katika ufalme wa Mungu na Yesu.
Jesus is on the right hand of God.
Yesu ako katika mkono wa kulia wa Mungu.
And the Bible says he is sitting on the right hand of God.
Anakalia mkono wa kuume wa Mungu
And is praying for us.
na anatuombea.
So we are going to participate, to anticipate the future fellowship.
Kwa hivyo tunashiriki hii ikiashiria ushirika wetu wa baadaye.
Listen, church.
Sikiza kanisa,
The world is not my home.
duniani si nyumbani kwetu, kuna mahali tunaelekea.
There is a place where we are heading. Remember the testimony of Mwalimu Teacher Vincent.
Kumbuka ushuhuda wa mwalimu Vincent.
We were with him here in the morning in the Kesha.
Tulikuwa na yeye hapa katika mkesha, akaenda mahali pa kazi,
He went to the place of work. His friends are no longer there.
marafiki zake hawapo tena.
The world is not our home.
Duniani si kwetu, tunaenda hivi karibuni.
We are going very soon. You do not know when you are going.
Haujui utaenda lini.
I might start going or you start going.
Naweza tangulia ama utangulie, lakini inabaki tunaenda mahali, tuna mahali tunaenda,
But the fact remains that we are going. There is a place where we are going. And that place is our future fellowship.
na hapo ndipo ushirika wetu upo wa milele.
And that place, Jesus is sitting on the throne.
Na hapo ndipo Yesu amekalia katika kiti cha ufalme, anatuombea, anatungoja.
He is intercessing for us. He is waiting for us. As we want to fellowship this fellowship.
Tunapotaka kushiriki,
Oh, we are anticipating a future fellowship
tunatazamia ushirika wa baadaye na Yesu katika ufalme.
with Christ in the kingdom. I desire one day I shall be there with our Lord Jesus.
Na natamani siku moja nitakuwa pale na Yesu Kristo, na nitakuwa nafurahia, na nitakuwa naambia Yesu, nimeweka imani na hapa
And I shall be celebrating. And I shall be telling Jesus, I have kept the faith. And now here, I deserve the crown.
natazamia taji.
Touch it. Praise the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. It is a time of, it is so much important, church, to understand that this fellowship is very important.
Ni muhimu tufahamu kanisa kwamba ushirika huu ni wa muhimu sana.
So as we want to celebrate this fellowship,
Tunapotaka kushiriki ushirika huu,
I want to remind you that it is a better access to our Lord Jesus.
ni njia bora ya kumkaribia Yesu.
As I request our deacon to come and open the table,
Napomuita shemanzi wetu,
And I just want you to examine yourself.
nataka ujihoji.
Remember, this is a new year.
Ni mwaka mpya huu, kumbuka.
And remember, a new year has come with new things.
Mwaka mpya unakuja na vitu vipya.
We should not remember the past.
Tusikumbuke yaliyopita.
The past will pull you behind.
Mambo yaliyopita yatakuvuta nyuma.
Can you give us a scripture in the book of Philippians as we want to share this table? In the book of Philippians chapter 3, verse 12,
Wafilipi 3:12,
Paul is encouraging our dear brothers of Philippians.
Paulo anawahimiza Wafilipi,
He's telling them this, listen.
anawaambia
In Philippians chapter 3, verse 12,
katika Wafilipi 3:12,
not that I have already attained
si kwamba nimekwisha kufika
or I am already perfected,
au nimekwisha kuwa mkamilifu,
but I press on
la bali nakaza mwendo
that I may lay hold of that which Christ Jesus has also laid hold of me.
ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshika kwa Kristo Yesu.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Salvation is a journey.
Wokovu ni safari.
Salvation is an institution.
Wokovu ni shule.
We are learning this as we are going and moving forward.
Tunajifunza haya tunaposonga mbele.
Paul is telling our dear brothers of Philippians that I am not yet finished, that I am not yet attained, that I am not yet perfect, but I am doing something.
Paulo anawaambia Wafilipi kwamba sijakamilika, sijapata na bado sijakamilika, lakini kuna kitu nafanya, kuna kitu nafanya, kuna kitu nafanya, kuna kitu nafanya.
I am doing something. I am doing something. I am doing something. I am pressing on.
Nasonga mbele,
Media, can you return the scripture? I am pressing on.
nasonga mbele, nasonga mbele.
I am pressing on. Why am I pressing on?
Mbona bado nasonga mbele?
Why am I pressing on?
Mbona bado nasonga mbele katika changamoto hizi, katika shida hizi,
In these all challenges, in these all problems, in these all things that are happening around me?
katika vitu haya hizi zote zinazofanyika?
Paul is speaking this when he is in prison.
Paulo anaongea haya akiwa katika jela, ako jela.
He is in prison. As he is encouraging somebody this morning that you might be in prison.
Ninataka kuhimiza mtu asubuhi ya leo, unaweza kuwa katika jela,
You might be in that suffering that you are suffering.
labda uko katika hayo mateso,
You might be in those sicknesses.
labda uko kwa magonjwa,
You might be in those lack of even peace in your family.
labda umepungukiwa na amani, lakini wakati huu lazima usonge mbele.
But this moment, you need to press on. He said we are pressing on.
Anasema tunasonga mbele, hatujakamilika ndio, lakini damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inatukamilisha,
We are not perfect. But the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus makes us perfect. Because Jesus is the better priest.
kwa sababu Yesu ni kuhani bora.
He's the one who has the perfection.
Yeye ndiye anakamilisha watu na atatukamilisha, atatuinua.
And he will make us to be perfect. He will lift us up. Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana litukuzwe.
Time is coming.
Wakati unakuja,
He said, I am pressing on that I may lay hold of that which Christ Jesus has also hold of me.
ninasonga na kaza, bali na kaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshika na Kristo Yesu.
And that one keeps me my focus.
Na hiyo inanifanya nitazamie
That there is something Jesus is holding for me.
kwamba kuna kitu Yesu ameshikilia kwa ajili yangu.
Jesus is holding a crown of life in my life.
Yesu ameshikilia taji la uzima kwa ajili ya maisha yangu.
It is you. There's no one that Jesus wants to perish.
Hakuna mtu Yesu anataka angamie.
Because the Bible says, for God loved the world,
Maana Biblia inasema Mungu aliupenda ulimwengu
and he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall have eternal life.
akamtoa mwana wake wa kipekee, kwamba yeyote amwaminie atakuwa na uzima wa milele.
All of us, we shall have eternal life.
Kila sisi wote tutakuwa na uzima wa milele.
No one shall perish.
Hakuna yeyote ataangamia.
No one is going to perish.
Hakuna mtu ataangamia.
We tell the devil, no one will perish.
Tunaambia shetani hakuna ataangamia.
The devil, you are a liar.
Ye, shetani ni mdanganyifu.
We are pressing on to hold on the crown of life
Sisi tunasonga mbele kushikilia taji la uzima ambaye Yesu ametuwekea.
that Jesus has laid for us. And in verse 13, I like it as we share this.
Mstari wa 13.
Verse 13, the Bible says,
Mstari wa 13 Biblia inasema,
media, you are still far. But 13, brethren, I do not count myself of having apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward for those things which are ahead.
ndugu, sidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda Neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumulia yaliyo mbele.
As we stand up and celebrate this, just before I allow you to stand up,
Tunaposimama na kushiriki haya, kabla niwaruhusu kusimama, Paulo anasema
Paul is saying, is forgetting all things that are behind.
nasahau vitu vyote vya nyuma.
My sister, can you forget all the problems that is behind you?
Dada yangu, unaweza sahau shida zote zilizo nyuma yako.
Can you forget the sickness that is behind you, Mama?
Sahau magonjwa yaliyo nyuma yako.
My brother, can you forget all the things that you used to do in the years, past years?
Ndugu yangu, unaweza sahau vitu ambazo ulifanya miaka iliyopita
And can you just move on?
na usonge mbele.
Can you move on?
Songa mbele,
Because the high priest is in the house.
kwa sababu kuhani mkuu yuko nyumbani,
Because the new way has been laid for you.
kwa sababu njia mpya imewekwa, au agano jipya, damu ya Yesu.
The new covenant. The blood of Jesus. This is where we are.
Hapa ndipo tupo, tunakuhimiza
We encourage you that please forget those things that are behind.
sahau mambo yaliyopita, songa mbele, sahau yaliyopita.
Can you move forward? Forget the past. The blood of Jesus has sanctified you.
Damu ya Yesu imekutakasa,
The blood of Jesus has purified you.
damu ya Yesu imekuweka huru,
And the blood of Jesus is setting you high and is making you exceeding expectation.
na damu ya Yesu inakuinua, inakufanya upite matarajio ambayo ulikuwa nayo.
The devil will never make you below expectation.
Shetani hata kuweka uwe chini,
But the Lord is lifting you and making you exceeding expectation.
lakini Bwana anakuinua na upite matarajio.
May the Lord give you good health.
Mungu akupe afya njema.
May the Lord restore what was lost.
Mungu arejeshe vilivyopotea.
May the Lord give you peace in your family.
Mungu akupe amani katika nyumba yako.
May the Lord give you a big open door for you.
Mungu afungue milango kwa ajili yako.
Those who are looking for a job, may the God, Lord, a good Lord provide for you.
Mungu, wale wanaotafuta kazi, Mungu apeane.
May the Lord provision for the school fees for those who desire to enter into the campus.
Mungu aachilie karo kwa ajili ya wale wanaingia vyuo vikuu.
May the Lord provision and finance for those who do not have and for those who desire to finish their colleges.
Mungu aachilie rasilimali kwa wale wanaotarajia kumaliza masomo yao.
For he said, it's the Lord who provision.
Maana ni Mungu apeanaye na tunamwamini.
And we believe him. And that is the faith we have.
Na hiyo ndio imani tulio nayo.
Can you clap for Jesus?
Unaweza mpikia Bwana makofi.
Our Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu,
I bless you because of your word.
nakubariki kwa ajili ya neno lako.
You are a supernatural King of kings,
Wewe ni Mungu wa kipekee, mfalme wa kipekee,
a perfect one that we trust.
Mungu ambaye tunakuamini, Mungu uliye bora.
This moment, God, we trust you.
Kwa wakati huu tunakuamini,
We are holding on our professional of faith
tunaishikilia imani yetu
that, Lord, you shall come again.
kwamba utarudi tena.
The Lord, you have a good plan for us.
Wewe una mipango mizuri kwa ajili yetu,
The Lord, we should have hope in our future life.
kwamba tuwe na matumaini ya maisha yetu ya baadaye.
Thank you, Jesus, for this session as we enter in the Lord's table.
Asante Yesu kwa wakati huu wa ushirika huu.
It has reminded us of great things.
Imetukumbusha mambo makuu.
It has reminded us the death and the resurrection of Jesus.
Imetukumbusha kifo na ufufuo wa Yesu.
It has reminded us, Lord, that your blood has forgiven our sins.
Imetukumbusha kwamba damu yako imetusamehe dhambi.
It has reminded us, Lord, your body that was stripped on the cross has healed all our sickness.
Imetukumbusha ya kwamba mwili wako uliopikwa msalabani tumepona magonjwa yote.
So as we share this Holy Communion, as we enter into the month of February,
Kwa hivyo tunaposhiriki huu, tunapoingia mwezi wa pili,
may you command your angel to guard our ways.
amrisha malaika wako waache njia zetu.
Command your angel to bring good news to us.
Oh, malaika wako walete habari njema.
Those who have been receiving bad news, may you command angel to bring good news.
Amrisha malaika walete habari njema.
The month of February shall be a month of good news.
Mwezi wa pili utakuwa wa habari njema.
We are going to prophesy great things to your people.
Tunaenda kutabiri mambo makubwa kwa watu wako.
The month of February shall be a month of healing to your people.
Mwezi wa pili utakuwa uponyaji.
A month that people shall come together to seek you.
Mwezi ambao watu watakutafuta
and understand that the day is approaching.
na wafahamu kwamba siku inakaribia,
That Lord Jesus, you are coming to take your church.
kwamba unakuja kulichukua kanisa lako.
We bless you and we honor you.
Tunakubariki na tunakuheshimu.
Thank you because of the Holy Spirit.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
We thank you for what you are doing in the midst of your people.
Tunakushukuru kwa kile unafanya kati ya watu wako.
We honor you, King of Kings.
Tunakuheshimu Mfalme wa wafalme, na tunakupenda Yesu.
We love you, Jesus. For in Jesus' name, we do pray and believe.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, na kanisa liseme amen.
And church say amen. Clap for Jesus.